Tumesoma Daudi anakumbuka agano alilofanya pamoja na Yonathani. Praise the name of the Lord. Anapokumbuka agano alilofanya pamoja na Yonathani, Sauli amekufa, Yonathani amekufa, jamii ya Sauli ni kama yote imekwisha. Bwana asifiwe. Lakini Daudi hajasahau agano alilofanya na Yonathani. Our God is a God of covenants. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Na ni Mungu anaheshimu maagano, na ni Mungu hufuatilia maagano ili atimize. Praise the name of the Lord. Unajua wanadamu anaweza fanya maagano na akayavunja mwenyewe. Bwana asifiwe. Anaweza kukuambia sitakuacha mpaka kifo. Akiona umworo imekuja, panga imekuja, anasema afadhali nijiokoe, anawacha mpambane na panga. Lakini alikwambia namna gani? Hata kuacha mpaka kifo. Mwingine aone umaskini ndio imekuja, ni kama inakunyemelea, hata kabla haijafika ameshajipanga. Bwana asifiwe. Najua naongea na watu hapa, you had good friends who are eating together with you when you are, ulikuwa sawa. Wakati mambo ilianza kubadilika, hata ukipiga simu hawachukuagi. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Our God honors covenant. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi hawaelewi maana ya maagano. Kwa Biblia kuna watu walikuwa wanaitwa Wagibeoni. Tunaelewana? Wagibeoni walikuwa ni watu wajanja sana. Maana wakati ambapo Yoshua wanaendelea kuja wakimiliki nchi, kumiliki, wakipiga na kuangusha falme zile ambazo zilikuwa zinawasumbua, Wagibeoni wakasikia kutoka mbali vile Israeli imepiganiwa na Mungu na vile imetetewa, na wakajua ya kwamba we are the next, sisi ndio tunafuata. Wakaulizana tutasurvive namna gani? Maana hapa hawa jamaa wakikuja, ukweli watatusota, watatushughulikia, tutakwisha, tutakaa tungoje mpaka wakuje watusote. Wakasema hapana, tutakuwa werevu kwao. Bwana asifiwe sana. Wakaambiana watume watu waende wakutane na Yoshua wawatangulie. Tunaelewana? Wakaambiana watafute mavazi makuu wavae, viatu vikuu wavae, alafu watafute wakaushe chapati kwa siku kadha zikauke kabisa kama kuni, alafu waendee wana wa Israeli. Walipowaendea wana wa Israeli, wanaenda kama watu wamechoka, wanaenda kama watu ambao wamefanya kazi ngumu, wametoka safari ya mbali. Wanamwambia Yoshua, tulipokuwa tunatoka kwetu, hii mikate ilikuwa fresh, imekaukia njiani. Hii viatu ilikuwa mpya, imeishia njiani. Haya mavazi yalikuwa mapya, yameishia njiani. Tumekuja maana tumesikia vile Bwana amewatetea, tumekuja tujisalimishe. Bwana asifiwe. Tafadhali usikimbie kuingia katika maagano na mtu yeyote kwanza, uliza Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yoshua akaingia katika kiapo pamoja na wana wa Israeli ya kwamba watakapowapata Wagibeoni hawatawaangamiza, watawaacha waishi hai. Bwana asifiwe. Hawakujua. The next day walipokuwa wanaenda, wana discover ile town Wanakutana nayo ni ya Wagibeoni, na walifanya maagano. Yoshua alikasirika pamoja na Israeli, lakini hawangegusa hao Wagibeoni, maana walikuwa na maagano. Bwana asifiwe sana. Na wakati waliendelea, pakaja mfalme ambaye hakutambua maagano yale, akawagusa Wagibeoni. Biblia inasema mapigo yakawashukia wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hata kama maagano yalifanywa na yalifanywa kwa njia ya udanganyifu, Mungu heshimu maagano. God honors covenant. Bwana asifiwe sana. Sasa hata binti zetu ambao mko hapa ambao mnataka kuolewa, tafadhali usianze kukula viapo hapo ukichunachuna majani. Ati mimi nitakuwa mke wako, nitakupenda, nitakuzalia watoto. Na saa hiyo umeambiwa, jamaa anakuambia nitakununulia ndege. Wewe utakuwa ukiishi shopping, utakuwa ukifanya London. Na unaingia katika mapata. Alafu ukiingia saa ile anakupeleka nyumbani, ukiangalia vile mnaendaenda unaona nyumba fulani, unasema hapa lazima ni kwao. Alafu unakuta mmepita. Ukisonga mbele unaona hakuna nyumba inakaa kulingana na vile huyu jamaa anasema. Alafu ukienda unalia rais mahali unaingishwa ni Kamanyata. Na mlifanya mahali. Sasa kama uliingia huko, tafadhali tuliza boli, sema asante Bwana, maana nilikuja hapa, hata kama nilidanganywa, ninaomba yale niliambiwa Mungu yafanye hayo ya kweli. Muamini tu Mungu, maana uliingia na katika maagano na Mungu anaheshimu nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Daudi anakumbuka maagano aliyofanya na Yonathani. Bwana asifiwe. Anasema, je, kuna mtu yoyote aliyebaki katika nyumba ya Yonathani ili nimtendee, katika nyumba ya Sauli ili nimtendee wema? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama vile Bwana anauliza leo, is there somebody who has made a covenant with me, a covenant of sacrifice that I may remember him? Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo Daudi anauliza, je, kuna mtu aliyebaki katika nyumba ya Sauli ili nimtendee wema kwa sababu ya Yonathani? Anaambiwa kuna jamaa moja anaitwa Mefiboshethi. Huyu Mefiboshethi ni kilema na amewekwa pale Lodebari, amekaa kwa nyumba ya Makiri na ni kiwete. Bwana asifiwe. Mefiboshethi hakuzaliwa akiwa kiwete. Bwana asifiwe. Alizaliwa akiwa wima, akiwa sawa, lakini kukawa na vita, na wakati kulipokuwa na vita, mjakazi akamchukua Mefiboshethi ili asije akaangamia. Akikimbia na yeye, Mefiboshethi kakaanguka kakiwa kidogo kadogo, kakavunjika miguu, akarema, akawa kiwete. Sio kwa sababu alizaliwa kiwete, lakini kwa sababu kuna mtu alikuwa anataka kuokoa maisha yake, na katika kuokoa maisha yake akamjeruhi. Bwana asifiwe. I know as I am talking today, kuna watu wengi ninaongea nao Wakalemaa. They were wounded ndani ya mioyo yao. Even as I speak faith, they don't understand the language of faith because they are wounded spiritually. Praise the name of the Lord. Wengine wameishi katika hali ya kulemaa because when you are facing challenges, you saw somebody who came as a help to you, sent by God, and he tried to help you. Katikati hapo, you are wounded. Talking to women here, you are there, you are wounded. Because you saw somebody in your life who could marry you, akakuchukua na ukaona hapa nimetoboa, hapa nitapona. Ulipoingia katika hiyo ndoa, mkaanza maisha naye, katikati hapo akakuacha na watoto watatu, akakuacha na watoto wawili, na maisha yako yakalemaa, na maisha yako yote umeishi katika ule ulemavu, unasema kwa nini haya yakanitokea? I'm here as a prophet of God to tell you there is still hope.